Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo wa leo, AKMB nambari moko as always 254. Bwana, tuko ndani ya Rangi Hub. Rangi Hub ni studio moja amazing sana ambayo inadili na picha, naongelea videography, podcast, yani mambo mengi tu. Inapatikana hapa Naivas Bamburi. Ukifika tu Bamburi opposite Naivas, tuko hapo juu Rangi Hub Production. Sio bwana, niko na mwanangu hapa Hajudi. Hajudi ni msanii mmoja ambaye mimi bado namuita mwana hip hop, japokuwa naikana sasa, lakini mimi namuita mwana hip hop kutoka Kisauni, au sio bwana? Niko naye ndani ya nyumba hapa leo, nataka tujue mawili matatu kumuhusu, kwa sababu by the way, huyu mwana mdogo wangu mimi, yani mdogo wangu ambaye nafuatana naye ni shabiki yake mkubwa sana. Jana akanicheka akaniambia, "Oi, kuna msanii anaitwa Hajudi, unamjua vizuri lakini hebu fanya vizuri mtafute huyo mwamba." Inakuwaje Hajudi?
Fresh sana kaka, inakuwaje?
Ama kawa?
Kama kawa mwanangu.
Eh bwana.
Eh bana.
Unajua muonekano wa Hajudi na vile anavifanya kwenye mitandao havifanani kabisa. Ile mzigo unajua mtu anasema ah, huyu jamaa mbona anafanya zile ngumu, lakini ukimuona hakai zile ngumu.
Kwa sababu mimi sijaifanya ngumu eti ngumu ngumu, huwa nafanya ngumu ngumu nyepesi. Hata kusikia hip hop zangu si zile eti ngumu ngumu.
Koni.
Mimi ni mzee fulani wa kuwafana. Yaani hip hop zile za soft yani.
Au sio bwana?
Ndio.
Sasa kwa ule kwanza, maybe kwa mtu ambaye hamjui, naomba tujulishe Hajudi ametokea mitaa gani, amezaliwa mitaa gani, maybe amezaliwa kwa familia ya usanii ama ni yeye ndio amekuta kipaji, vitu kama hivyo.
Ai bana, Juda toka Kisauni, ni mzaliwa kabisa wa kulelewa na mpaka sasa yuko Kisauni. Na mimi natoka kwenye familia ya sanaa ndio, kwa sababu babangu alikuwa acrobat akaretire, mamangu alikuwa traditional dancers.
Naam.
So kwetu sisi ni watu wa stages.
Au sio?
Ndio, na mimi ni mtoto wa kipekee sasa, yani mtoto wa mimi peke yangu.
Wacha mchezo.
Ndio hivyo mzee.
Kwa familia ndio mtoto wa kipekee kabisa.
Kabisa bro.
Bwana.
Bana.
Hivi ingekuwa si muziki Hajudi angekuwa anafanya nini?
Ingekuwa si mziki ya Juda angekuwa mtangazaji, media personality.
Ah, au sio?
Kabisa.
Ulivisomea au yani ingekuwa sio hiyo, ungekuwa umechoose hiyo path ya wanahabari.
Kabisa.
Au sio bwana? Bwana nakubali. Hivi Hajudi, kwenye kukulia kwako kwenye maisha yale ya kawaida, ya naongelea background historical background ya kwako, umelelewa maisha gani? Unajua kuna maisha ya moda, ya medium, class ya juu na hali ya chini, vitu kama hivyo.
Mimi nililelewa maisha hali ya chini. Ndio.
Kwa sababu nimesema Kisauni, mbona maanisha nini? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Kisauni ni mitaa ya ghetto tu, hakuna maisha ya juu, vitu kama hivyo.
Kisauni maisha juu yapo, kuna baadhi ya watu wameishi maisha ya si juu eti vile juu, lakini maisha ambayo sio ya shida. Lakini mimi nimelelewa maisha waelewa, ni maisha ya chini ndio.
Wale usibwana.
Kabisa.
Kubalika. Sawa, na as we speak sai, straight to the point, ama straight to the issue kubwa ambayo pia imetuweka hapa. Ni juzi kati kuona kwamba umetangaza kuacha muziki wa hip hop. Kwa kuweka tu wazi, unajua kuna watu wanadhani umeacha muziki kabisa. Unaona? Kuna watu statement ambayo nadhani comment nilikuwa naziona pale kwamba mbona kama ameacha muziki, nikasema nilimwona ameacha muziki wa hip hop. So labda kwa kuweka wazi tu, labda nini ambacho kilichangia kwa kile decision, na maybe pia kama pia tutuweka wazi labda next step ni gani?
Mimi sijaacha mziki kwanza, mashabiki zangu afu wakae wajue hiyo. Nimeacha mziki wa hip hop wa maadhi ya kurap rap. So mimi nitakuwa nafanya mziki.
Imekata? Okay, sawa. Tuendelee, endelee.
Ndo nasema mashabiki zangu watakiwa wajue kwamba sijaacha mziki, nimeacha mziki wa hip hop, yani mziki wa mahadhi ya kurap rap.
Ndio umeachana nao.
Nitakuwa naingia kwenye mwaka ujao inshallah mwakani kwenye mziki wa kuimba tu ambao si hip hop like. Mimi nauita Kenya Ladha style yangu ambayo ni mostly known as Bongo Flava.
Oh. Yeah, sure. Usio.
Yeah.
Labda kwa kusisitiza kidogo, ni decision ambayo ilichukua muda gani kuimake na kwa nini ifikie hapo? Kuna vitu ambavyo uliviona ndio kaamua kuacha muziki huo ama nini hasa kinachangia kufanya hivyo hayo maamuzi?
Mimi napenda mziki, hasa mziki wa hip hop pia ni kurepresent the culture, lakini kwa vile hali inavyokwenda kwa sasa na mziki na game inavyokwenda, mziki tunaofanya sisi hii ya melodic rap imekuwa sasa imekuwa ni kama wave sasa ambayo ni hatari kwa watu ambao wanafanya. So mimi nimeona na kule malengo ambayo ninayo mimi na timu yangu, sio vizuri tukajiweka kwenye position ambayo tuko katikati ya wave, naelewa?
Okay.
So ni tumeona kabisa, tumekaa chini tumediscuss kama team na Hajud, tukaona ni vyema Tukitoka kwenye hii wave, kwa sababu mimi hip hop kwangu mimi ni kama mkono wangu wa kushoto.
Oh.
Alafu sasa Kenya Ladha ni mkono wangu wa kulia. Sasa kama hii ngumi ya kushoto ilikuwa wanaisikia, sasa hii ngumi ya kulia watasemaje?
Au sio, ina maana kufanya hip hop ni kitu kidogo sana kwako, yani ni rahisi kwako sana.
Mimi ni rahisi kufanya mziki wowote, aina yoyote ile. Mimi naweza taka kufanya mziki aina yoyote, nikitaka mwenyewe kufanya, hakuna kitu cha nishinda.
Okay.
Ndio kabisa.
Au sio? Kwa sababu taarifa ambazo ziko ni kwamba mwamba labda ameogopa wave, ameogopa kwamba kuna kina MK wametawala, kuna kina Double Gang, si Mtalibani Halisi, Pelzy, vitu kama hivyo. Ndio maana kuona hapa naona ni ngumu kupenya hapa, acha nipinde upande mwingine. Hiyo inakaaje?
Na hiyo watu waweza sema ndio, kwa sababu pia inaweza kuwa point wakati mwingine, lakini mimi sijaogopa mtu yote, kwa sababu nikija sikuwa na mtu yote kwenye akili yangu.
Naam.
As in sikujua kama kutakuwa na nani wala nani wala nani. Mimi mwenyewe nimeamua nafanya. Na ukiangalia wamekuja baada ya kuwa mimi nilianza kusema eti naogopa hao kwa sababu wao wamekuja na mimi nilikuwepo nipo.
Yeah. Bali kupata humu.
Mimi sinakwambia mwaka wangu wa pili huu.
Yeah.
Lakini mtu niliompata ni hawa hii team ya 64.
Kwa nani MK?
MK na Black Mtengwa, hao ndo niliowapata kwenye hip hop. MK ndo nilimpata melodic rap.
Oh. Yeah, so ulikuwa tunajibu swala kuhusiana kwamba labda Hajudi watu wameona labda unaogopa hiyo wave, unaogopa wasanii ambao wako wengi sana hapo na ukaona acha mimi ni step down tu nifanye muziki mwingine. Hiyo inakaje upande wako?
No, kama nilivyokuwa kwambia ni watu waweza wafikiria hivyo, lakini sisi hatujafikiria hivyo kwa sababu mimi na timu yangu, kwa sababu mimi mziki ni maisha yangu.
Yeah.
Na nategemea mziki ndio uje ulipe school fees ya watoto.
Au sio?
Mpeleke mke wangu out nini, maisha mazuri.
Acha mchezo.
Bana. Sasa wife,
Yupo sahihi ama? Watoto ni mababa.
watoto bado. Watoto bado sana. Mimi mwenyewe bado ni mtoto.
Au sio bwana?
Bana.
Bwana sawa. Unajua kuna kauli moja tu waga wanaiweka sana kwa wasanii ambao hususan ambao wanatoka Kisauni kwamba wanaimba muziki wa kihuni. As in kila muziki kutoka Kisauni watu wanasema ni muziki wa kihuni, watu ni wahuni, vitu kama hivyo. Labda pengine umeogopa pia kwa hiyo wave kwamba ukitoka Kisauni unaimba muziki wa kihuni ama hiyo yani naomba iwe kwa sababu juzi kulikuwa na Mtengwa hapa akasema kwamba wakina Mtalibani makina nani wasihusishwe na mambo ya uhuni sababu sio wahuni. So watu wanapowaita wahuni wanakosea. Na understand. Sijui upande wako una kauli gani ya watu ambao wanasema kwamba muziki wa Kisauni wengi ama muziki wa hip hop wengi ambao wanatoka Kisauni watu ni wahuni. Sijui upande wako inakaje?
Kwamba mziki wa Kisauni watu wanaofanya wengi ni wahuni.
Unaeneza mambo ya kihuni sababu video ni mapanga sijui vitu kama hivyo.
Sasa siwezi zungumzia mtu mwingine, nitajizungumzia mimi binafsi.
Na yeah, kiwewe.
Mimi mziki wangu ukisikiza video zangu ukiangalia utajua mimi si muhuni. Waelewa? Na sifanyi eti kwa ajili ya kwamba eti wahuni. Unajua kuna hilo neno muhuni walitafsiri vipi?
Naam.
Neno muhuni walitafsiri vipi? Wewe binafsi.
Muuni si labda ni ile mtu labda mtu ambaye anafanya matendo ya kihuni.
Muhuni ni kulingana na tafsiri yake na neno Kiswahili, ni muhuni ni kijana aliyefika umri wa kuoa lakini hajaoa.
Sisi na watu walitafsiri zaidi.
Sasa nyinyi mkimaanisha muhuni mmaanisha vibaka wale wezi.
Vitu kama hivyo.
Sasa vibaka na wezi, mimi si kibaka wala si mwizi. Na siimbii vibaka wala wezi.
Sure.
Sasa mimi naimbia watu ambao wametoka. Maana mimi ni mtoto wa mtaani. Na watoto wa mitaani kama sisi tuko wengi ambao tunataka tufanye kitu ambacho pia sisi tujivunie wasanii wetu.
Sure.
Ndio.
Yeah.
Sasa ukisema naimbia wahuni, wale vibaka na wezi, huo ni uongo.
Ni uongo sio bwana.
Kabisa.
Sawa. So sasa mipango ikoje kwa sababu tayari umetangaza kuacha muziki wa hip hop. Labda umeplan nini next as in so wave inaingia 2026 umejipangaje mzee? Kwa pia uko under management ama kuna management pia imekuchukua ikasema oya, kama unataka tukuchukue sisi basi itabidi uachane na muziki fulani, uachane na watu fulani, vitu kama hivyo.
Hivyo mikakati ya muziki inakuja na management, eti maana under management, siko under management. Kama kuna mtu ambaye tuweza fanya kazi kama mapartners, maana yake mimi sitaki kuwa chini ya mtu.
Ile kusainiwa ni
Kusainiwa naweza sign kama as partnership.
yeah, sure.
Lakini si eti kwamba ile kwamba mimi utakuwa waniamulia wewe fanya hivi fanya vile, ni design ambayo kama tumeona wasanii wetu waliotangulia wamesainiwa na wamekuja wametoka kwenye label kwa sababu mikataba yao ilikuwa inawafinya.
Naam.
Sasa mimi sitaka kuingia kwenye mkataba ambao unaona, kwa sababu mimi ni yule wa kuangalia long time. Si ushindi wa miaka miwili, nataka kuangalia kitu cha miaka 10. Sasa siwezi ingia kwenye mkataba wa miaka 10 kama nafinyilia.
Sasa mziki wangu na timu yangu si tuangalia mbali. Ndio maana hata sasa ile hii choice ya kwamba mimi naacha hip hop na ama kwenye maadhi ya kuimba Kenya Ladha ni decision ambayo tumeangalia kwa sababu kwa tuangalia mbali.
Au sio bwana?
Si hapa tu.
Eh bwana.
Si miaka 2, miaka 10 na miaka 15 ijayo.
Au sio, vizazi na vizazi watu wakukumbuke.
Na vizazi, legacy.
Eh bwana. Sawa, na labda pengine labda pia watu wanahoji kwamba pengine kuna mtu aliamua kuchukue Hajudi ndo akakupea masharti kwamba oya, acha huu muziki twende na hivi, ama hakuna mtu ama hakuna sharti ambalo ushawekewa, ni wewe mwenyewe maamuzi yako.
Hamna mtu alinipa. Si nikwambia mimi sipendi kupangiwa. Na nikianza mziki mimi nilikuwa naimba. Wimbo wangu wa kwanza ni Dear Ex wa mapenzi. Wimbo wangu wa pili ni Kisauni City. Sasa Kisauni City ndio ilikwenda kuliko watu wakasema basi, watu waliokuwa wanazunguka wakasema basi fanya mziki huu kwa sababu ndio watu wamekubali na huu. Unaelewa, ndio sasa nikaenda Kisauni City hizo sana ile mbaya oda nini hiyo maadhi, lakini mimi naimba. Tena naimba vibaya sana kabisa bro.
Au si? Unaimba vibaya sana.
Vibaya sana bro.
Eh bwana, hebu nimeona wimbo mpya ambao sasa ni Wanazizima, kama sijakosea.
Yeah. Yeah,
Hebu igusie freestyle kidogo na tuendelee.
To cut a long story short, I'm the baddest ever seen. All I do is win since nikiwa nasari Kanyashinski.
Yeah.
Wasanii wakuje basari. Offering game they got some to learn from me cross. Legas naiwacha kabango ya Mzengala. Style zote napita soka puka sio lingala. Iwe trap we hip hop haijalishi zote nala. Na track zinafuka moshi kasigara.
Hey.
'Cause when I sing sing melodies umalizi. Ladies wanna fall in love na mchizi. Ching ching wanagwa siku hizi.
Hey.
Wakiniona wanafanyaje? Wanazizima, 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 wanazizima.
Wanazizima. Eh. Wacha mchezo.
Afu mimi nasemaje?
Eh.
It's been a long time coming. Game tumestudy vya kutosha. Wape kiti wapate chai. Nimewangalia kwa umbali. I told my brother Kim tutatoka. Now it's our time to shine. It's been 2 years kwa game nafanya maajabu, nafananishwa na watu waliokaa kanyundo sita. It all comes with the fame na stories za ajabu.
Eh.
Utasikia mwana kaingia chama sita sita. Komi super nyota superstar. Nani anayekataa? Amna naibisha wamekubali. Nikipanda chati wanakataa.
Wewe.
Naona vicha. Maana mziki nimeutoa mbali.
Eh bwana.
Wanazizima.
Wanazizima. Eh bwana, wanazizima ndani ni kazi zile ngoma ambazo maybe sasa pia nasema ni ngoma ambayo ni ndio una push sasa hii. Na ndani sijui kama itakuwa ndio ngoma ya mwisho kwamba ni kwamba oya nimeingia rasmi huku sasa kwa kusing, yani vitu kama hivyo.
Kabisa. Ile ni kama ujumbe nilikuwa nawapatia na naambia pia mashabiki zangu samahani kwa wale ambao wananisupport kwa ajili ya hip hop tu.
Naam.
Na sasa tunakwenda kwenye mfumo mpya. Najua masupporters wangu watanisupport wale wa ukweli, na kuna wengine watakasirika kwa mimi naamua kuswitch.
Wengi wamejam sana.
Naelewa. Lakini pia ni sawa kwa sababu nawapa pia fursa wasanii wengine wa hip hop. Kwa sababu sasa hii mziki wa kuimba Coast hapa ni kama wayumba.
Kwa mziki kuimba kwa kama na hivi.
Kwa sababu sasa hii tuko na KO na Echo. Au ndo na kama wanafanya vizuri kuliko nini, lakini sasa mimi nataka nije niongeze hiyo nguvu, naelewa?
Ah, inshallah.
Niongeze hiyo nguvu sasa, manake mimi lengo langu na madhumuni yangu makubwa ni kupeleka mziki wa Coast mahali ambako haujawahi kuwa before.
Naam. Au sio bwana?
Taking Coast music to a level that's never been before. Hiyo ndo aim yangu, hiyo ndo purpose yangu kubwa.
Eh bwana.
Kwa njia yote ile yani.
Au sio?
Hata kama itabidi ni switch to Lingala someday, itabidi ni switch to Lingala as long as mziki wa Coast unafika mahali haujawahi kuwa before.
Au sio bwana?
Yeah bro.
Na sasa strategy ni gani mzee? Je, una watu ambao sababu kufika hapo unasema wewe si rahisi unafikiria, si ndio? Sasa sijui maybe strategy ni gani mzee?
Ndo nakwambiaje, hii ni long term vision. Ni kitu ambacho tutajua kitatokea kirahisi hivyo na kitatokea kwa haraka hivyo.
Naam.
Lakini watu wataiona, wewe mwenyewe utaiona.
Au sio?
Miaka 5 kuanzia sasa hivi tukija tukikaa, utanambia, yo bro.
Eh.
Kwa sababu ni mikakati na tutajua tutafanya nini. Mimi najua binafsi nafanya nini.
Au sio bwana?
Na mpaka kuwa na hiyo vision na hiyo purpose sio rahisi.
Yeah, sio rahisi.
Na haiwezi kuwa rahisi na tunajua haiwezi kuwa rahisi, na mimi mwenyewe natarajia, na sitarajii vitu vyovyote vya haraka haraka.
Bwana.
Sasa hivi mwaka wangu wa pili nashukuru mahali nimefika, kwa sababu kuna watu pia nimewacha kwenye kihatua. Na ikifika miaka 5 kwenye industry inshallah majaliwa kama tutakuwepo tuko, utanambia bro.
Eh bwana. Wazi sana. Kwa maybe kwa hatua ya mtu ambaye tayari ashatoka kama wewe, venye tayari ushatoka, watu wanakujua kuna Hajudi. Alafu kutokea talent search kama vile Mtalibani alifanya juzi kwenda Kilifi, Rising Star.
Ningetamani kupata mtazamo wako wewe kama msanii ambaye tayari ushatoka, alafu uende kwa talent search kama vile, mtazamo wako kulingana na wewe inakaaje upande wako?
Maana talent search ni kutafuta vipaji, si ndio?
Ya kutafuta vipaji na kuvikuza. Hivyo ndio wanasema wenyewe, ndio kauli mbiu yao.
Kutafuta vipaji na kuvikuza.
Naam.
Mimi mpaka hapa nilipofika sio kuonyeshi wewe mimi nina kipaji. Wewe unajua mimi nina kipaji. Ninachotaka kukuonyesha wewe ni kwamba nina kipaji ambacho nimekitegemea kiasi cha kwamba ni kazi yangu. Ambacho kipaji ni changu ndo nakitumia kama kazi. Na so siwezi kwenda kwa talent search na ati kwamba naenda onyesha nina kipaji. Kipaji ninacho na nishakuonyesha kipaji niko nacho. So kitu ambacho nafanya hapa ni niko kazi na kuonyesha kwamba mimi kipaji changu nakitumia kama kazi yangu. Sasa kitu kinachokufanya wewe shabiki yangu ama unanifuatilia ni na kushawishi kwamba unaweza ukanilipa kwa ile kazi ninayofanya. Hiyo ndo kitu ninachofanya mimi. Na sasa kama kuna mtu ambaye yeye yuenda kwa talent search, then yeye, kwa sababu kila mtu ana, mimi nina maisha yangu na alikwenda kwa talent search ana maisha yake, na huwezi jua kitu gani kimemfanya aende pale.
Yeah, sure. Aende bana.
Siwezi sema ni vizuri ama ni vibaya, kwa sababu kila mtu ana viatu vyake vinavyomfinya kabisa bro.
Aende bana. Au si?
Ndio.
So sasa as we speak, say maybe miaka 3 ijayo kwa game la Mombasa hajui, hata si Mombasa, Mombasa itakuwa ni hiyo ni kwa direct. Kenya kwa ujumla, ama hapa East Africa, ama hata Afrika nzima. Hajui tutamuona wapi?
Kwa miaka 3 ijayo Hajud namuona sehemu nyingine tofauti.
Yeah.
Na siwezi sema eti nitakuwa mahali fulani specifically, kwa sababu vitu vinaweza vikapita hata matarajio yangu.
Yeah.
Na vitu vinaweza visifike kwenye matarajio yangu, lakini namuona kwenye sehemu tofauti na hapa nilipofikia saizi, kwa sababu kama sasa mwaka wangu wa pili, ukinipa miaka 5 kwenye industry nitakuwa mahali.
Au sio?
Kwa sababu hata kama si mahali kihela, nitakuwa mahali ki experience, nitakuwa mahali nimejikutana na watu, kuna mahali vitu nimejifunza vingi sana ambavyo hicho ni muhimu kuliko hela.
Yeah, of course. Eh bwana.
Itakuja guaranteed, lakini hela ikija unaitumia vipi ama unaisustain vipi ile hela ili isiondoke kabisa.
Eh bwana. Au sio?
Ndio.
Hivi unadhani labda miundo misingi yetu ya sanaa ki Mombasa Mombasa ama pwani pwani, unadhani iko sawa kwa msanii kukua na kutusua kabisa, ama wapo marekebisho sasa ndo maybe watu waanze kutusua vizuri?
Sanaa ya Mombasa kwa sasa hivi pale ilipofikia ina afadhali, si kama mwanzo.
Inafadhali.
Maanake sasa hii kuna watu wanafanya vizuri, na kitu ambacho kinawaudhi wale waliotutangulia, kama kinawakera ni kwamba sisi tulifanya bila kuhitaji wao.
Oh, yeah. Napata point yako.
Naelewa, like ushangaa sasa udogo vipi? Unajua udogo naye huyu naye vipi?
Kutoka wapi?
Sasa ni ile yajifanya hata hakutambui wala hakujui wala nini wala nini. Uelewa, lakini yajua kabisa huyu naye ni nani, lakini udogo pia yuko vizuri. Lakini ana ile kwamba atakuignore kabisa, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa mpaka umfikie mtu fulani ndo akupeleke mahali fulani. Sasa hivi ashangaa umekuja tu kiwewe wewe. Hata sisi hii wave ya sasa ya melodic rap na hii hip hop.
Na in terms of matamasha labda, yani tunaweza kujua tu sasa ni festive season, tunamalizaje mwaka na tunaanzaje mwaka?
Ila matamasha mimi nishaulizwa ili mahali na huwa anasemaje, promoter ni mtu, si ndio?
Naam.
Maana show zinapitia mtu ndo zifikie wasanii.
Yeah. Yeah, sure.
Promoter ni mtu, na promoter amekaa kwenye biashara hii kwa muda, si ndio? Ametengeneza uhusiano na wasanii wewe mwenyewe wake. Manake kama Tizo leo wewe umekutana na mimi leo, si ndio?
Sure.
Kuna uhusiano tutaweza tengeneza mimi na wewe, wale mazingira ya kikazi.
Yeah, sure.
Ukajua Hajud ni mtu wa aina fulani fulani fulani. Ikitokea proposal ya kazi, vile kwa ile uhusiano tuliokuwa nao na ukunijua tabia zangu, utanipa mimi kazi.
Naam. Of course, yeah.
Kitu point yangu ni mapromota wamekuwa kwenye kazi muda mrefu, wana wasanii wao ambao wana uhusiano mzuri kwenye kazi. Kazi ikija, watawaconsider wale ambao wako na uhusiano mzuri nao kwenye kazi kwanza kabla wengine, kwa sababu wengine ni nini tuko sio ndio, lakini hawawezi kutuconsider sisi kwa hivyo eti haraka haraka hivyo. Naelewa point yangu ni wamekuwa wakifanya kazi na wasanii.
Pata point yako ya.
Show zikija bado call za kwanza zitafika kwa wale wale wasanii wao, kwa sababu wanajua huyu tushafanya naye biashara tujaangushana.
Wala ambao ile circle yao.
Kwa sababu ni kazi, mwisho wa siku ni biashara. Aiza kabeti eti kwamba eti ngoja tumjaribu huyu dogo kama tutafanya naye kazi vizuri.
Naam.
Kwanza atakwenda na kule, kama kutatokea nafasi nyingine, na kama umeweka juhudi kiasi hicho, mziki wako ni mzuri, unapendwa na watu, watajaribu. Na kitambo paka pale ifikie kujaribu sisi Tuone kwenye ile nafasi kwamba leo utapigiwa simu Hajud, napigiwa na promoter, kuna kazi. Ni swala la muda pia.
Au sio?
Sasa tu mimi sipati matamasha, sipati show. Na siwezi eti nikasema eti mbona nini? Siwezi. Kwa sababu naelewa. Mimi mwenyewe ningekuwa promoter na msanii wangu tumefanya nao kazi miaka mingi zaidi ya miaka 5, miaka 6.
Nimwache kumbe.
Sisi nimwache nikupe wewe. Namuamini kiasi cha kwamba najua yule tumekuwa uhusiano mzuri wa kibiashara.
Naam.
Nikisema namwacha yeye na kupatia wewe, wewe ule uhusiano utanifaidisha mimi kwa kiasi gani?
Sure.
Unaelewa?
Namuelewa.
Tuachie mbali na talanta na mziki mzuri. Mziki mzuri watu wanafanya, talanta watu wanazo. Lakini ni biashara, na biashara ina misingi yake na sheria zake.
Kweli. Kweli. Eh bwana.
Wewe promoter utafikiria huyu na huyu. Acha nimpe huyu tufanye kazi kwa sababu huyu tayari namjua, nishamzoea. Ndio.
Eh bwana. Sawa. Tumalizie na hii neno moja labda kwa wana hip hop wote ambao maybe wana feel like umesaliti industry ama umesaliti game. Malizia na alafu vile vile pia washauri wale watu ambao maybe wana feel like umechukua the wrong decision ama kwamba ulikuwa una tuseme una uoga fulani, vitu kama hivyo. Hebu ongea nao mzee tukimalizia.
Kwanza na wana hip hop, mashabiki wa hip hop. Kwanza mimi ningependa kuambia pole kwanza, na apologize sana.
Yeah.
Samahani kwa huo uamuzi kwamba mimi naacha hip hop na switch kwenda kwa Kenya Ladha. Na wale ambao wanafikiri nime switch kwa sababu naogopa. Time itatell. Time will tell. Wataona wenyewe, watajua kwamba kuna kipindi kitafika watasema mara mia ningeacha hip hop kitambo. Trust me.
Au sio?
Kuna watasema huyo hata hip hop usingeifanya. Kwa sahihi hawajui.
Hawajajua chenye uko nacho.
Si kazi zipo, wajua ziko chini kabisa. Mimi nina zaidi ya nyimbo 100 ambazo zishakuwa mastering, zishafanywa mastering kila kitu.
Acha mchezo. Mwanua nini mwanangu?
Ambazo hizo zafaa zitoke.
Au sio?
Sasa mimi ndo kwa mimi na timu yangu ndo tunazo tunaziona, mashabiki hawazioni. Sasa unaona udogo nini atapwaya.
Ah, tena mau.
Huyu atatoka, huyu angalia, huyu haendi mahali. Macha hip hop huyu atapotea.
Potea huko.
Lakini muda utasema, si tuko?
Mbaya.
Uzima tuna uhai inshallah. Watasema hip hop usingefanya mdogo wangu, hata mara mia ungeanza ungeshika kuimba moja kwa moja.
Au sio? Wazi wazi. Neno moja kwa Double Gang, Mtalibani Halisi, nani mwingine huyo? Pelzy, najua hao ni watu ambao pia wamekukuta wewe kwa game. Hebu waambie kitu.
Bana mimi nakubali sana. Sawa? Bana paka pale tulipofika wanangu. Yaani do, yaani kwanza oe, mimi nakubali sana sana. Yaani tumewaonyesha, tumeonyesha. Kwa sababu walikuwa wanaona kama nini twacheza. Sasa hivi wameona alikuwa hatuchezi, unaelewa? Mimi tumewaonyesha.
So,
Preso ile ile wanangu, tufanya vizuri na tuendelee kufanya vizuri, na I'm so proud kwanza kwa Double Gang, Pelzy, Mtalibani, wale ambao wameifanya na wamefika mahali, manake numbers don't lie.
yeah.
Wamefanya vitu vikubwa kuliko vitu nilivyofanya mimi kwa sasa, unaelewa?
Naam.
Like I'm so proud of these guys. Na ni wanangu na nawakubali sana. Like wenyewe wanajua,
Au sio?
mimi nawakubali sana na nawatambua.
Eh bwana.
Ndio.
Eh bwana, kutoka kwangu mimi sina la ziada, labda maybe kama chochote ambacho tunakukishia, maybe kuna kitu chochote ambacho maybe umekisahau na ungetamani sana mashabiki wakijue, tukimalizia kabisa mzee.
Bana, mimi ninachoambia mashabiki zangu, nawashukuru walionisupport kwenye mwaka huu wa 2025, na ningewapenda waendelee kunisupport zaidi kwa sababu mambo mazuri yanakuja.
Eh bwana mzee.
Na wachukue neno langu kwa hilo, mambo mazuri yanakuja.
Eh bwana.
Na sitawaangusha, sijawahi waangusha, sitawahi waangusha.
Social media handle.
Mimi naenda kama Hajud KE, Baf the Great kote TikTok, Instagram, YouTube channel yangu wa support wa subscribe, na kazi yangu mpya hiyo wanazizima ipo nje.
Yeah.
Waende pale waisikize, wakiipenda wa like, wa share, wa subscribe.
Au sio bwana?
Ndio bro.
Kwangu mimi sina mengi pia, wanangu nyuma ya kamera ametisha, amefanya kazi fiti sana, sio big up sana.
Na alafu mashabiki zangu wote bana, mimi nashukuru bana. Mwaka 2025 umekuwa mzuri na nawatakia bana heri njema za sikukuu. Happy New Year, Merry Christmas kama vipi. Sherekeeni bana kwa mbwembwe. Si unajua bana, tunaishi mara moja kama vipi, hatukai sana, so jamaa. Tusherekee maisha ndo kama hivyo. Inshallah tutakutana mwaka mpya kama vipi next year. Moto ni moto kama vipi, we coming. Baf the Great, Hajud KE, Tizo, bana shukran sana Tizo by the way.
Yeah. Pamoja bro, karibu anytime bro.
Tizo, shukran sana bro.
Wazi. Oya, sana shamba.